Maalim Seif akiamini juu ya umoja wa Zanzibar na hakuwa mnafiki juu ya swala hilo. Katika kipindi kile alipita mambo mengi sana. Ingekuwa mnafiki angeweza kuacha njia na historia ya nchi hii pengine ingekuwa tofauti. Mengine hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu yanawagusa watu kwa karibu sana. Lakini itoshe na nyinyi vijana kuamini kwamba Maalim Seif alikuwa mkweli na akiamini kwa dhati juu ya maridhiano na umoja wa Zanzibar, na akiamini kwamba bila ya serikali ya umoja wa kitaifa na maridhiano wa Zanzibar hatuwezi kuponesha vidonda vya kihistoria vya nchi hii na watu wake. Na yeye alidhamiria kuviondosha na kuitibu nchi hii. Nilishuhudia mwaka 2015 ambapo alituambia wazi wazi, pamoja na lile ambalo nilikuambieni kuhusu habari yeye kutaka kuunda serikali ambayo sehemu kubwa watakuwa vijana, lakini pili alikuwa muwazi wa kusema kwamba mimi nitajumuisha wengi zaidi kutoka Chama cha Mapinduzi nikishinda. Tena haitokuwa kwenye ngazi ya uwaziri tu, nitahakikisha kila ngazi ya utawala patakuwa na taswira sahihi ya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu akitambua kwa bila kuchukua juhudi hizo tutaendelea kubaguana. Huyu chotara, sisi tumepindua, hatutoi, na ndio maana kila uchaguzi tunauana. Tena wanachaguliwa wakuuliwa. Nimekosea? Wanaanza Wapemba ndio walengwa wakubwa, halafu wengine wote walikuwa hawakubaliani na Chama cha Mapinduzi.